Kuti yake mvua ikinyesha na raha zaidi kuliko hata mabambo.
Kuna mtu yapiga Bashira si.
Bashira.
Mm.
Vijana. Adabu hapa.
Bado mstari wangu ndio ustadi hapa hivi.
Oh, mashallah. Asalamu alaikum. Vipi hali yako? Mambo mazuri. Alhamdulillah. Ah, anasema uitwaje msikiti?
Fat.
Masjid?
Masjid Fati.
Masjid Fatihi Mazemba.
Masjid?
Fati.
Fatihi.
Fathi. Oh, mashallah.
Fatihi Mazemba.
Hebu kaeni kusimama huko.
Mashallah. Ah, wate tu watoto waje.
Ah, sawa.
Masjid al-Fathi.
Mazemba.
Mwazemba.
Fathi Mama. Maze?
Mwazemba.
Mwazemba, Mwazemba.
Mwazemba, Mwazemba.
Eh.
Na njooni basi msimame huku bwana, mtaki kutoka kwenye nini? Njooni huku bwana. Na ni mwalimu na ni imamu, sio?
Eh.
Mm.
Ah.
Ah, wachana na hiyo fimbo. Ustadi sana japo watoto.
Asala onesha wachapa sana.
Amezoea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuko katika kijiji cha
Cha Mazemba.
Mazemba.
Mazemba Masjid Fatihi.
Na msikiti huu ni msikiti wa Fathi, Masjidul Fathi, na tumefika kwa minajili ya ile ile silsila ya kusambaza maji, na alhamdulillah tumeweza pia kuwabwagia hapa carton 10 za maji, na huu utakuwa ni msikiti wa tano, ni msikiti wa tano alhamdulillah. Na ufadhili huu umesimamiwa na mama zetu kutoka Dubai ambao wanajiita Suhbatu fil Janna. Maana Suhbatu fil Janna ni kwa tufuataneni pamoja, tuunganeni pamoja, tuwe marafiki kuanzia hapa duniani mpaka peponi. Ndio maana ya tafsiri ya hii Suhbatu fil Janna. Kwa hivyo tuwaambia mandugu zetu, basi inshallah kwa kitendo hiki na imani kuwa tutafuatana na nyinyi mpaka peponi. Na hapa tuko na ustadhi wetu ambaye yeye ndio imamu hapa na ndiyo mwalimu wa hawa wanafunzi mnaona hapa. Labda una lipi la kuzungumza kuhusu neema kama hii ya maji?
Nashukuru Mungu kwa kujitolea kwenu, na pia ni vizuri kuweza kutukumbuka kwa sababu pia huko ni mashinani na pia watu kuna shida ya maji wakati mwingi sana. So mimi nawaombeeni tu kwamba inshallah Mwenyezi Mungu awajalie lile pale ambapo kwamba pamepungua, basi inshallah Mwenyezi Mungu aweze kupajazia inshallah. Mimi kwa majina naitwa Ustadhi Abubakari Ndaro kutoka Fati Masjid Fati Mazemba inshallah.
Haya, ndugu zangu watazamaji, malengo ya maji haya ilikuwa tunataka kufika nayo maeneo ya Kaloleni, lakini kuonesha kuwa sehemu kama hizi ni sehemu kwamba zina uhaba wa maji, basi imebidi safari ya Kaloleni ikatike kwa vile kuwa misikiti ya maeneo haya ya baada ya Mazera, Shika Adabu yahitaji maji, basi imebidi tuyagawanye katika misikiti kama hii. Kwa hivyo ikiwa tutapata tena maji mengine, basi tutafurahi ili tuweze kuyasambaza mpaka maeneo ya Kaloleni na mbele ya Kaloleni, maanake ni maeneo yote haya yana uhaba maji. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pongezi kwa ustadhi wetu kwa kuweza kuwashikilia vijana wetu, kuwapa elimu. Si hivyo? Si ustadhi wenu sio hapa elimu? Si awafundisha Qurani? Nani atatusomea sura yoyote katika Qurani?
Ah, wewe.
Wewe
Bismillah.
Bismillah.
makuani
Hajui.
Bismillah.
yule pale hapa hapa Shabani njoo.
Shaban. Shaban.
Shaaban njoo. Soma vizuri. Njoo hapa, njoo hapa, changamka, changamka. Bismillah. Simama hapa. Sura unayojua nzuri. Ile hapo ndio.
Bismillahirrahmanirrahim. Suratul Maun. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba.
Suratul Lahab hii.
Suratul Lahab. Bismillahirrahmanirrahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabba. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad.
Leo nimetoka haraka haraka, kuna siku nyingine nitakuja na zawadi. Kila anayesoma Qur'ani vizuri, anayesoma masomo ya sera, akauliza maswali. Leo nimetoka haraka haraka.
Inshallah siku nyingine kile tutakuja kwa makini, sawa? Ndugu zangu watazamaji, neema kama hii kama ulivyosikia usomaji wa Qur'ani, sababu haswa ya vijana wetu kuweza kusoma Qur'ani ni watu kama hawa. Hawa ndio watu ambao yafaa tuwanyanyue, waalimu. Ingawa sisi mara nyingi waalimu ndio tunawadharau, na kila siku tunasema kwamba hawi kadhi mwenye kuwa kadhi ila upitia kwa nani? Kwa mwalimu. Profesa hawi profesa mpaka apite kwa nani? Kwa mwalimu. Pilot lazima apite kwa mwalimu. Engineer mwalimu, lazima apite kwa mwalimu. Ala kule hali profesa. Kwa hivyo ni lazima tuwanyanyue walimu na tuwatukuze, ingawa sisi walimu na maimamu tunafanya ndio watu kwamba kudharauliwa, lakini watu kama hawa ndio wafaa tuwape kipaumbele katika kila jambo la zuri, katika kila jambo la kheri. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ewe wasirikodi hapa mizima hii. Hii Qur'ani kwanza, anze Qur'ani.
Aja.
Itakuwa imeenda hiyo. Sawa? Basi kwa tupate safari nyingine tutakuja kwa makini, sawa? Haya. Bismillah.
Mwasemaje sasa mashehe? Ustadh, Mwasemaje sasa tena?
Nauliza.
Kama iko msitu.
Sawa, inshallah.
Vijana twataka kushika dini kwa kweli, hakika ilo yakini na
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.